Maafisa wa polisi kutoka eneo la Gichugu, Kaunti ya Kirinyaga, wamewatia nguvuni vijana zaidi ya 11 wanaoishi ama wanajihusisha na genge la kihalifu linalojulikana kama Wisame. Kulingana na kamanda wa polisi katika eneo hili Anthony Mbogo, genge hili lilikuwa na lengo la kuwasajili wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kirinyaga katika vitendo vya uhalifu. Wazazi sasa wanatakiwa kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kuwazuia kujiunga na makundi ya kigaidi kupitia ueneaji wa bewa itikadi kali. Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Jimmy Njoka amesema kuwa vijana wengi wamejihusisha katika uraibu wa mihadarati. Polisi wamegundua kuwa watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 16 wameanza kujitumia madawa ya kulevya na kujidunga na vilevile kabisa kujihusisha katika uhalifu.
Akataki kufanya kazi na serikali imeleta mambo mingi sana, iko na mpaka kuku Kirinyaga kwanza, obvious kazi ni mingi sana. Vijana kama hao kujiingiza mambo kama hiyo, hiyo ni kama kushindana na serikali na huwezi shindana na serikali obvious.
Na mimi nataka kutoa amri kali kwa watu wa bodaboda. Tumegundua wengine wanajiunga na hizo criminal gangs kama hiyo Wisame, lakini hawana bahati kwa sababu wamenaswa. Kwa hivyo tunataka all bodaboda operators wawe registered before the end of this month.
Hili genge ni jipya, hatujawahi kulisikia. Hata ukiona umri wa wale vijana utaona ni genge kidogo sana ambalo tunasema ikifikia mwisho wa mwezi huu ama juma hili tutakuwa tumedistract operation zao zote.